Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, 20 ya Disemba mwaka 2025 ndio hii tuko nayo mkononi, imeweza kufika na kama unavyoona nyuma yangu, basi malango yako wazi zaidi kuashiria kuwa siku ya siku, siku ya ndovu kumla mwanawe imewasili, ndiposa tamasha la Mr. and Miss Samba limeweza kung'oa. Kuna baadhi ya viongozi tofauti tofauti, kinachofanyika kikubwa ni ile tu kuweza kuwasili kwa viongozi tofauti tofauti ambao itakuwa tunaweza kukujuza viongozi hao ni kina nani ambao wameweza kufika na watu ambao wameweza kuja hapa kwa shughuli hii ya Mr. and Miss Samba. Nikukumbushe tu kati ya wale wa partners ama washiriki wakubwa ambao wameweza kufika hapa, nikiwazungumzia Kenya Film School wako hapa, NCIC wako hapa, tukizungumzia Sheroes wako hapa, pamoja na mashirika tofauti tofauti, yote yameweza kufika hapa na vyombo tofauti tofauti vya habari kwa lengo tu la kuhakikisha kwa njia moja ama nyingine tunaweza kuliafikia swala zima hili la Mr. and Miss Samba mwaka wa 2025. Mpenzi mtazamaji, kwa faida yako tutakuwa tunakutembeza ndani hapa uweze kuona ni kipi ambacho kinafanyika pamoja na kuweza kuletea pia ile ambayo inafahamika kama panel discussion ambayo itakuwa inahusisha viongozi tofauti tofauti tu ili kuweza kuona ni kipi ambacho viongozi hao wanakifanya, kipi ambacho viongozi hao wanazidi kushurutisha tunapozungumzia swala zima la Mr. and Miss Samba, lakini pia tukiweza kumzungumzia msanii tajika ama jina tajika zaidi Daudi Anguka ambaye ni mwandaaji maudhui ya mwandaji filamu, pia yupo hapa kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine atakuwa anazungumza na vijana kuweza kuangalia kipi kikubwa kinachofanyika maeneo haya, kwa nini kinafanyika na lengo na shabaha la shughuli hii ni ipi. Pengine tu kwa muktasari pia niweze kukueleza kuwa ni mara ya pili ama ni awamu ya pili ambapo tamasha hili linafanyika pamoja na baada ya kuhasisiwa mwaka ule wa 2024 ambayo iliweza kufanyika maeneo haya haya na kuweza kuwavutia washikadau tofauti tofauti, lakini sasa hivi limeweza kuchukua ukubwa zaidi kwa sababu hata wale washiriki, mipangilio na vitu vingi zaidi vinafanyika mahali hapa vinafanyika kwa utaratibu na utofauti mkubwa, tukiweza kuonyesha ni kipi ambacho kinazidi kufanyika. Tutakuwa hapa kikosi kizima cha Talanta Mwanza Media tukiongozwa na broadcasting director Steven Chigamba, tutakuwa naye Hamza Adam, tutakuwa naye Babu G, Babu Good, Babu Great, tutakuwa naye Maktura ambaye anashughulikia kipindi cha Echoes of Us, lengo likiwa kuhakikisha tu kwa njia moja ama nyingine tunakuletea kile ambacho kinafanyika hapa kwa njia mubashara zaidi. Kwa unachohitajika kufanya ni kukaa mkao wa kula ili tuweze kukueleza kwa marefu na mapana nini kinafanyika maeneo haya ili uweze kujua. Unachohitajika ni kuweza tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tutakuwa tunakuletea moja kwa moja ile panel discussion, tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja katika kila angle ambayo itakuwa inafanyika, na pia tutakuwa tunasemezana na wafanyabiashara tofauti tofauti ambao wako hapa, nikumbuke pia Komani Homes wako hapa. Kwa hiyo ni mengi zaidi, nikupe tu kwa muktasari tutizame, kisha tutakuwa tunarejea tuweze kuonyesha ni kitu ambacho kinazidi kufanyika maeneo haya. Nimekuwa wako Andala Francis Dennis na nitasalia kuwa wako na kikosi kizima cha Talanta Mwanza Media.